CAF, msemaji bora wa CAF Champions League very soon.
Kabisa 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 kabisa.
Yaani hili imekujaje? Walikutumia barua ama ilikuwaje?
Kazi yangu wanaiona CAF. CAF wanafuatilia mambo. CAF wameona na Afrika Mashariki, dunia.
Kwa East Africa hiyo.
Kwa hiyo wameona wakasema, Tanzania kuna mtu anafanya kazi nzuri sana, anastahili kuwa msemaji bora wa CAF Champions. Kwa hiyo very soon nitata nimetoa siri.
Exclusive hii.
Nimetoa siri. Swali jingine.
Okay, Ahmed Ally, labda kuna wale wachezaji ambao wameitwa na timu ya taifa, lakini tungependa kusikia wanakuja moja kwa moja Morocco ama watarudi hapa?
Kwa mujibu wa ratiba, kwa sababu timu inatarajia kuondoka wiki ijayo na nchi nyingi zitakuwa bado hazijacheza mechi za marudiano. Timu nyingi zinacheza kati ya tarehe 28, 29 pamoja na 27. Simba tutaondoka kabla ya tarehe hizo. Kwa hiyo tukishaondoka tutaondoka na wachezaji wote. Kwa hiyo wale ambao wapo kwenye majukumu ya timu ya taifa wale watajiunga na timu kule kule Morocco.
Msemaji, baada ya kutinga hatua ya robo fainali, wapo wale ambao wanahusisha Simba kwenda kukutana na Mamelodi Sundowns. Simba Queens michuano iliyopita kwenye ligi ya mabingwa kwa wanawake walitolewa nusu fainali na Mamelodi Sundowns.
Yapi hayo Nyamisimba ameweza kuyazungumza?
Unatuma salamu gani kwa wale ambao wanasema kama mkipangwa na Mamelodi mmekwisha?
Nyamisimba amesema kwamba kwa usajili wa kiungo mshambuliaji wa klabu ya Simba Andre Willy Onana, kiukweli hapa ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye asiyekuwa na shaka, ni mchezaji ambaye anapambana wakati muda unavyozidi kuongezeka, akiwa ndani ya uwanja anakupa kile kitu ambacho wewe unachoweza kukihitaji kwa namna moja ama nyingine.
Sisi wale Mamelodi tunawamudu kabisa. Wale Mamelodi sisi ni saizi yetu kabisa. Sio tu Mamelodi, Wydad Casablanca wale ni saizi yetu kabisa. Tunaweza kucheza nao home and away, matokeo yataamua. Esperance de Tunis nao wale ni saizi yetu kabisa. Raja Casablanca ametufunga, lakini Raja Casablanca na yeye ni saizi yetu kabisa.
Lakini hata ukiangalia uwezo wa Onana ni mzuri sana pale ambapo unapomkabidhi mpira na pale ambapo anapokuwa amekosa mpira, ana uwezo wa kufata na kuweza kukaba, na isitoshe ana mbio, anaweza kumpunguza mtu mmoja mmoja, na vile vile anaweza akapiga miguu yote, sio tu mguu wa kulia bali hata mguu wa kushoto.
Kwa hiyo timu zile tatu ambazo huenda mmojawapo tunaenda kucheza nao, tunakwenda kupangiwa nao kati ya Mamelodi, Wydad ama Esperance, hawa watatu sisi tunaweza kabisa kuruka nao densi, hawatusumbui hata kidogo. Tunawaheshimu, ni timu kubwa barani Afrika, zimefanya makubwa barani Afrika, lakini sisi kwenye dhamira yetu ya kutaka kuliteka soko la Afrika, kutaka kutawala soka la Afrika, ni lazima tucheze na watu kama hao.
Kwa nina imani kwamba Simba hapa wameweza kumsajili kiungo mshambuliaji hata sisi binafsi tuliokuwa tunaweza kumhitaji.
Wakati tunapangwa kucheza na Al Ahly, Simba tulikuwa dogo sana kwenye Champions League, lakini na ukubwa wake Al Ahly tukamchezesha dance Benjamin Mkapa, akala kimoko kwake, akaenda kutufunga moja kwa tabu kweli kweli, na msimu huo akaenda kuchukua ubingwa wa Champions League.
Lakini Onana tu sio tu anakaa nyuma ya striker, hata ukimweka pale forward anakuwa anakupa kile kitu ambacho wewe unachokihitaji. Lakini Nyamisimba akiendelea na kusema kwamba kwa usajili huu Simba sina cha kuwadai, na imani hapa sasa tungoje na tusubiri aende kutudhihirishia Andre Will Onana pale ambapo zile sifa ambazo watu walizokuwa wakimsifia na kule ambapo alipokuwa ametoka kule nchini Rwanda, basi tuna imani sisi hapa Tanzania aje kutupa kile kitu ambacho sisi tulichokuwa tunakihitaji.
Tunapangwa kuchezwa na Raja Casablanca hapa, nani hapa RS Berkane, tukampelekea moto hapa kwao, akaenda akatufunga goli 2-2, akaenda akachukua ubingwa Afrika. Sasa kama hawa tuliweza kucheza nao tukapata matokeo hayo, kwa nini Simba hii leo tuanze kuwa na mashaka mashaka na Mamelodi, tuanze kuwa na mashaka mashaka na Wydad, tuanze kuwa na mashaka mashaka na Esperance?
Naiona Simba ya msimu unaofuata itakuwa bora zaidi, ukiangalia kwa njia ya Clatous Baleke pamoja na huyu Andre Onana pale mbele.
Simba tunasema tupeni yeyote yule, sisi Simba tuko tayari.
Tuna imani kwamba kutakuwa
Sisi tunamtaka yoyote
Unapohitaji kuwa mkubwa ni lazima uweze kucheza na mtu yoyote yule.
na muunganiko mzuri sana. Waweza ukamtumia Saido
kabisa.
Kwenye ndondi
Ntibazonkiza anatokea pembeni, Chama anasubiri, au uweza ukasema kwamba unaanza na Chama anatokea pembeni, Onana anakuwa nyuma ya mshambuliaji, alafu Baleke anakuwa pale kati.
wakati Dullah Mbabe anahitaji kutawala ngumi za Tanzania, alikwenda kumpiga Francis Cheka aliyekuwa moto kweli kweli.
Kwa usajili huu Simba mimi sina cha kuwadai.
Maana yake ni kwamba ili uweze kutawala eneo lazima uweze kumpiga yule mkubwa wao.
Lakini Simba pia ameweza kuweka tahadhari kwa viongozi ambao waliweza kuwasajili siku hii ya leo.
Ili uwe nyampala wa jela lazima umpige bwana jela.
Kiongozi gani huyo?
Kwa Simba Sports Club tuko tayari, yoyote yule tuko tayari kucheza naye, tuko tayari kucheza nao.
Kuanzia asubuhi Simba waliweza kumsajili, waliweza kutangaza kwamba wamemsajili Daniel Kadena ambaye huyu ni kocha wa magolikipa, kwamba hata msimu uliokuwa umepita,
Kwa hiyo watuletee Mamelodi, watuletee Wydad, watuletee Esperance, hata kama wataona tabu waturejeshee Raja Casablanca. Hayatatokea kama yatokea
Huyo huyo
msimu wa
mara ya mwisho.
huyo huyo tunamtaka.
Kwa hiyo hii ni salamu kwa CAF, lakini pia salamu kwa timu zote ambazo mnakutana nazo.
2023 2022 2023 klabu Simba tumeweza kupoteza mataji yote ambayo tuliweza kuchukua kwa namna moja
CAF wala hawana pressure. Ehe, wenye pressure ni sisi huku wenye roho mbaya, ndio kila saa Mamelodi mara sijui nani.
Wanaogopa au sio woga?
ama nyingine.
Ehe, sisi hatuna mashaka hata kidogo.
Kwa hiyo anauogopa uongozi wa Simba hawa ambao walioweza kuweza kuwasajili katika dirisha hili kubwa la kusajili msimu huu, basi na imani kwamba wawe wazuri na waende kwenda kufanya kile
Wakati tuna qualify kwenda kucheza Champions League, tulifahamu ya kwamba tunakwenda kukutana na watu wa aina gani. Tungetaka mchekea mchekea, tungekwenda kucheza kwenye kombe la shirikisho,
Kabisa.
kitu ambacho wao
kule ndio kuna wafu wengi wanazikana.
Yaani wengi
wanachokwenda kwenda
Lakini kwa kuwa tulihitaji
sana
kukifanya kwa namna moja ama nyingine.
ushindani, tukasema wacha tubaki kwenye Champions League.
Lakini pia hakuna
kwa
Tungeweza baada ya kuwatoa nani wale, kuwatoa Nyasa Big Bullets, Mechi iliyofuata na Di Agosto tungeweza kufungwa ili turudi kwenye kombe la shirikisho tuje tukutane na wafu huku, lakini tukasema hapana, lazima tubaki kwenye kombe ambalo sisi kama Simba tuna uwezo wa kushindana nalo.
wasiwasi kuhusiana na usajili wa Daniel Kadena ambaye huyu ni kocha wa magolikipa. Kocha Kumbuke kwamba alishawahi kwenda kuifundisha klabu ya Azam wana lambalamba pale Chamazi, lakini baada ya hapo sasa akamfukuza na baadaye akaja kwenye klabu ya Simba. Huyo ndio Nyamisiba ameweza kuyazungumza hayo baada ya sajili hizo ambazo zinazoendelea kwa hivi sasa.
Kwa hiyo tuko pale kwenye Champions League tukitambua kwamba tunakutana na wakubwa wenzetu na tuko tayari, hatuna mashaka hata kidogo.
Lakini Nyamisiba akimaliza na kusema kwamba tunahitaji kiungo mkabaji, ukiachana na Sadio Kanouté tunahitaji na
Hata kafu akisema bane, raundi ya sita msicheze, tuanze robo finali tarehe 31, sisi tuko tayari.
Ahmed, huku mitandaoni kumejaa takwimu na hisabati nyingi na hisi umeziona.
kiungo mkabaji. Huenda ikawa leo Sadio Kanouté atapata majeraha, lakini hatuna tena mwingine wa kuweza kwenda kukabili nafasi pale.
Kama semaji, kumekuwa na taarifa kwamba Simba wanapata hela nyingi katika michuano hii, mara watani zenu Yanga wamepata hela nyingi.
Tuna imani kuna Mzamiru Yasin, na imani kwamba Mzamiru Yassin atakuwa peke yake, hatatosha peke yake.
Tupe statement yako kama semaji, Simba mmepokea kiasi gani ama bado mnatarajia kupokea kiasi gani, kikubwa ama kidogo?
Kwa hiyo tuna imani kwamba tunahitaji kiungo mkabaji mwingine ambaye yeye aje kusaidiana pamoja na Mzamiru Yassin pamoja na Sadio Kanouté.
Kwanza lazima tujue fedha zinazozungumziwa hapa ni za nini? Ni fedha za udhamini ama fedha za zawadi?
Nyamisiba amesema kwamba nasikia kuna tetesi za China Kapeti kuhusiana na Fabrice Ngoma.
Kwa hiyo alioanzisha mada lazima aweke wazi fedha za kitu gani.
Kama tukimpata Fabrice Ngoma, nina imani kwamba ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye anaweza akatupa kile kitu ambacho sisi tunachokihitaji wana Simba.
Kwenye fedha za zawadi Simba tunapata fedha nyingi kwa sababu tunashiriki mashindano makubwa. Hela yetu tunayopata ukigawanya mara mbili unazipa timu mbili zinazocheza robo fainali ya kombe la
Nyamisiba pia kamuuliza swali moja kuhusiana na uzinduzi wa jezi za klabu ya Dar es Salaam Young Africa.
Eh?
Yeye Nyamisiba akasema kwamba
Hatujasikia hiyo.
Labda sikia, hebu irudie.
kiukweli jezi za Yanga nimeziona, lakini jezi za Yanga ni jezi ambazo ni za kawaida sana tu.
Fedha yetu tunayopata kwa kucheza robo fainali, kwa kufuzu robo fainali, ukizigawanya unawapa timu mbili zinazocheza kombe la shirikisho
Tumekuwa surprise kuziona jezi za aina hile.
Kabisa.
Msimu miwili iliyopita
Hatua gani ya
hii ya robo fainali.
Yanga waliweza kutengeneza jezi nzuri, lakini
Kwa
Kwa hiyo wanaotoa hesabu zao kwamba Simba hajapata hela hiyo kubwa,
tulitegemea na msimu huu wa tatu kwa sheria Ngoi huenda akaja na kitu kingine ambacho
Sasa mimi siwezi.
Semaji, mapumziko mpaka lini?
kilikuwa surprise sana kwetu sisi, lakini kitu ambacho alichokuja nacho Ngoi kwa hivi sasa, na imani kwamba imekuwa surprise tofauti na vile ambavyo sisi tulivyokuwa
Tarehe 23 ni kesho eh? Yes. Kwa kesho kikosi mapumziko ya 7. Bado.
bado.
Mpaka Jumamosi.
tukitegemea pale ambapo misimu miwili ilipokuwa imepita.
Semaji, sijajua kama ile umeulizwa. Kama umeulizwa sawa, unaweza usilijibie.
Na imani kwamba jezi za Simba ambazo siku za hivi karibuni zinaenda kutangazwa, na imani kwamba zitakuwa bora zaidi kuliko hizi jezi za Yanga.
Tumeona yanaendelea kwenye tuzo za wachezaji wa wiki, duru la 4 Chama, duru la 5 Chama pia yumo, wachezaji wanne wameingia kwenye kikosi cha Kafu, lakini pia wanawania wachezaji wawili goli bora pia.
Ametoa mfano jezi nyeusi. Jezi nyeusi ni nzuri, lakini pia amezitoa kasoro Nyamisiba kusema
Hii naam kaka.
Endelea, unauliza mimi.
kwamba amedesign vizuri, hazina tofauti na zile ambazo zilizokuwa zimepita msimu uliopita, lakini tofauti ni moja tu, kuweka ile michirizi ya njano chini kabisa ya jezi, akitoa
Hii manake nataka tuambie hii tafasiri kwenye mashindano haya na ubora wa kikosi cha klabu ya Simba ambako kuna wakati mlikuwa mnarushiwa maneno kwamba hamperform kwenye ubora wenu. Kafu wanawapendelea.
Kuna kutazama mpira kitanzania na kuna kutazama mpira kwa jicho la CAF.
mfano na kusema kwamba ile sio jezi bali ni batiki. Huyo ndio Nyamisiba, kile ambacho alichokizungumza kwenye kurasa yake wa Instagram.
CAF akituangalia wanatuona sisi tuko bora kweli kweli, alafu kuna Mtanzania akituona anatuona tuko hohe hahe.
Mimi naitwa Mpekuzi.com, popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka Tanzania, ni follow kupitia Facebook, Twitter na Instagram.
Kwa hiyo kuna vitu viwili tofauti. Sasa na sisi tunakwenda na CAF, ndio ambao tunahusika nao.
Unapatikana kupitia Ink Media TZ kwa upande wa Facebook, Twitter na Instagram.
Chama ndiyo mchezaji bora wa CAF Champions League 2022 2023.
Unaweza kutufollow huko, mwisho wa siku mambo yakaenda mubashara kabisa, ukapata kile kitu ambacho wewe unachokihitaji kwa namna moja ama nyingine, lakini
Anaweza akashindana kidogo akachuana na kina Peter Shalulile wa Mamelodi, yes, lakini kwa ubora Chama ndiye mchezaji bora sio faa. Kwenye kila kikosi cha CAF kikitoka Chama yumo. Kila goli bora likigombaniwa Chama yumo. Tafsiri yake ni kwamba Chama ndiye mchezaji bora wa CAF Champions League mpaka muda huu. Nazungumza na wewe ndugu yangu Isike, na ukawaambie Watanzania kwamba kwa mujibu wa semaji la CAF, Chama ndiye mchezaji bora.